Aprili 10 mwaka 2020 kupitia show ya Home ambayo imeandaliwa na TVE, Nandy pamoja na Billnass waliweza kutengeneza mazingira ya kiaina yao na kuwashangaza watu wengi baada ya Billnass kumsurprise mpenzi wake Nandy na kumvisha pete mbele ya stage na mbele ya macho ya watu wengi ambao walikuwa wakiitazama show hiyo. Sasa na hivi karibuni pia Nandy pamoja na Billnass walionekana nyumbani kwao huko Moshi. By the way, Nandy alionekana kwao na alikuwa na mpenzi wake Billnass, lakini pia baadaye Billnass alimpeleka nyumbani kwao Nandy, yani kwa maana nyumbani kina Billnass. Sasa Billnass alimchukua mpenzi wake na kwenda kule na kuwasalimia wazazi, na hiyo ikapelekea watu wahisi kwamba pengine harakati za kuelekea ndoa zinakaribia. Sasa this time Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip ikimwonyesha akiwa anafanya kama vile maandalizi hivi, anavaavaa kama vile mazingira fulani hivi, unaweza ukahisi kwamba hapa kuna jambo kubwa ambalo linakuja. By the way, kwenye caption ameambatanisha na caption ambayo inasomeka siku ya ndoto yangu ya maisha, tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2020, kesho NB day, are you invited? Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kuhappen kesho? Ni kwamba Nandy anakwenda kufunga ndoa kesho, na ni kwa surprise ama ni nini? Kwa sababu imekuwa ni kama surprise hivi. Lakini pia kwenye hii video hapa ambayo inaonekana hapa, inaonekana kama vile Nandy anajaribisha mashela hivi, na pia anavaa lile crown ambalo wanavaga mabibi harusi hivi, umeona kichwani. So chukua time yako kuenjoy kwa kutazama video clip hii hapa, alafu dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Inakuwa vizuri hivi. Hebu ngoja. Hii ndo nzuri.
Yes, hiyo imekaa vizuri.
Iko very normal, si ndio?
Yes, imekaa vizuri zaidi.
Lakini naona kwamba tusubiri kwanza avae gauni, alafu akishavaa gauni ndio tumwekee sasa crown, tuangalie ni ipi itakayoendana vizuri.
Hadi gauni kwanza.
Tumveshe kwanza gauni.
Sawa. Sawa.
Wow, haya manyoya.
Wow.
Haya basi mpaka ukishamaliza ukumbini ameshaisha yote yana.
Yaani akipita biharusi kila pande tayari.
Hayaishi.
Hawezi kuisha.
Wewe ni Nandy bwana, mtu lazima ajue ni Nandy.
Wow. Wow, wow.
Ya, nzuri.
Wow, I love it.
Nice, nice.
Alafu umeona hizi nanili huku zinaendana kabisa.
Oh. This details is so.
Haya, tumpe space ya nini?
Yani.
I thought nilijua haitanitosha labda huku kwenye mikono.
No.
Takuwa na fitting kidogo tu, lakini naona mambo ni safi.
Ziwa.
Zitakuwa kidogo lakini haiwezi.
Tutakuwa na fitting kidogo ya mikono.
Kwa maana unaweza ukaadjust nyuma eh?
Na mikono.
Hii ni size yako fupi.
Napenda manyoya hapa alivyo.
Ikikubana inakaa vizuri tu.
Nzuri.
Kweli.
Kabisa.
Oh my God. Hey, wow, I love this.
Hivi bana.
Yes.
Hivyo hivyo.
Tunafanya fitting kidogo tu ya mikono. This.
Inibane tu mikono.
Na huku itakuwa itabanwa.
Iingie vichwi
Itabana.
Nahisi tuna ulazima kwa kufanya fitting ya nguo nyingine kweli, mimi I think I can.
na
Unaona hii, usihangaike na nyingine.
tusihangaike, hii gauni nzuri.
Mpiga picha unanipiga picha kweli? Hivi vitu havijirudii.
Nani? Ile crown jamani, tumjaribishie na crown kabisa.
Ema jaribisha crown.
Yeah.
Hebu nani?
Njoo.
Na hizi hela. Hii si nimchague dada. Mama unachupia.
Inakaa bila
Inaweza bila chupi.
Naomba nzuri.
Wow.
Napendeza.
Yaani natamani ujione kwanza, ngoja utajiona.
Kweli.
Yaani umependeza sana.
Jamani, mabibi harusi wanakuwa wana kazi. I never thought hii mpaka namaliza naenda kulala.
Ndio maana kuna second dress.
Hapo sasa mambo ya second best.
I can't wait for my second dress.
Ni sikulua vue dada. Itakuwa hapa kule pale.
Yaani.
Itabidi na kwa sababu nataka nishirikishe na followers wangu. Umenielewa? Sitaki mambo ya surprise. Of course nina magauni kama matatu. Lakini hili ni moja wapo, ni moja wapo nataka muone.
Moja, kwa hata likionekana moja hapo halina shida.
Hebu umeona ile nime?
Wow. Kapendeza.
Sana.
Sana.
Alafu design
Kweli.
Yani.
nzuri.
Sioni haja ya kujaribu nguo nyingine kama ulivyosema.
Yeah. Kweli.
Acha kwa mbele.
Anacheka mbele. Jamani, yale manyoya mtamaliza sijafika
Haya hivi.
Hayawezi kuisha hata iweje. Ni comfortable.
Nini wewe?
Pale.